Isingekuwa hivi. Yaani unajua baada ya kujikita kwenye neno tunajikita kwenye kielelezo. Pole sana. Tunataka tu watu wa kuungama wakati wote. Unataka kunisaidia na hiyo tena?
Asante sana. Mimi naamini hata unapoenda kutenda dhambi, ka uongo, ka uzinzi, una Roho Mtakatifu. Kweli si kweli? Hawezi kusema eti mimi ni pagani kabisa. Nani? Hata mwana mpotevu alikuwa ni mwana. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kila siku kujazwa Roho. Roho atakasai, kila unapojaa ndipo unapotakaswa na zile takataka zinakwenda.
Mtu wa mwisho tusaidiwe na mhamasishaji mwenzetu hapa. Please.
Warumi sura ya 7 kuanzia fungu la 15 mpaka 24 inaonyesha ubaya wa dhambi. Inaonyesha kwamba dhambi inakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Na anasema kwamba mwanadamu hana uwezo wa kujitakasa. Kwa hiyo muuliza swali, hawezi ukamimina uchafu mwenyewe. Haiwezekani mwanadamu akajisafisha. Kwa hiyo Paulo anaposema kwamba ninalotaka kufanya sipati kufanya, najua kabisa mimi ni mdhambi, nataka niwe msafi, lakini ninalotaka kufanya siwezi. Mwishoni anasema namshukuru Yesu. Kwa hiyo basi ili nisafike ni kazi ya Yesu. Ukikaa mbali na Yesu utataka kusafika, kamwe hautasafika mpaka ukae miguuni pa Yesu. Hapo ndipo kuna msaada wa kupata.
Asante sana dokta, asante sana dokta kwa kile ambacho umekisema.
Samahani kidogo mkubwa. Huwezi ukachukua glasi ukaimwaga. Sisi ni kama shamba. Mungu amepanda, alafu adui anakuja anapanda magugu, uchafu ule. Kwa hiyo Mungu aweza akapindua tena shamba, aanze kulima upya. Anaacha magugu na ngano yakuwe pamoja, alafu yatavuna mwishoni.
Kesho asubuhi tuko hapa. Utamu unakuwa mwingi kwa sababu ya lile neno. Nawashukuru sana, na watu wengi wanataka kuongezea, lakini muda si rafiki. Muda si rafiki. Mzee Sinda naona tu achukue chupa moja imsaidie maji, maana zimemwagwa nyingi sana. Basi mzee, tumekuruhusu. Asante sana. Uniliimbie tena neno la uzima. Tutaimba beti mbili, alafu Pastor Nzungu atakuja na itakuwa ni kipindi chetu cha mwisho. Tutafunga kwa leo ili tukapumzike. Beti mbili. Tusimame jamani, tusimame, tusimame.
Uniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundishwa kweli, maneno ya Uzimani, maneno mazuri, maneno ya uzimani, maneno mazuri. Kristo anatupa sote neno la uzima. Mwenye dhambi asikie neno la uzima. Latolewa bure tupate wokovu. Maneno ya uzimani, maneno mazuri, maneno ya uzimani, maneno mazuri.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa maneno yako ya uzima. Wimbo ambao tumemaliza kuimba unasema maneno haya ni mazuri, maneno haya ni matamu, lakini yanakuwa matamu zaidi tunapojifunza tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tusaidie kuwa na Roho wako Mtakatifu, tujaze na Roho wako Mtakatifu ili tunapojifunza tuweze kupata maana iliyokusudiwa. Tunapoenda kwa kipindi kingine, tunajisalimisha kwako, tunakupa ruhusa uzungumze nasi kupitia mtumishi wako. Maneno ambayo tunaenda kujifunza wakati huu yaweze kuwa mbegu njema katika maisha yetu, yakituandaa kuwa Wakristo bora, lakini wenye manufaa pia kwa watu wengine, ili Kristo anapokuja kulichukua kanisa tuwe miongoni mwa watu wanaofurahi wakisema, huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamngojea. Ninamweka mikononi mwako mtumishi ambaye atasimama sasa, umtumie kuwa baraka kwa mkutano huu mkubwa. Tumeomba maneno haya machache kwa jina la mtakatifu wako Yesu Kristo, amina.
Pia wakati Pastor Nzungu anakwenda kutoa neno, tuombe wale zile karatasi za mahudhurio, tafadhali usikae nayo, hebu ikusanye kama umeshaandika. Karatasi za mahudhurio zikusanywe tafadhali. Asanteni. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niwashukuru kwa utulivu katika Bible Conference hii na umakini. Niwashukuru sana wawezeshaji wenzangu, niwashukuru sana wachungaji. Asubuhi mlikwenda kwa makanisa kufanya shughuli muhimu, lakini mmerudi mko hapa. Mada yetu ni endelevu. Mada yetu ni endelevu. Tulianza jana, tulikuwa tunaweka boundaries, mipaka unapojifunza mada ya Mungu ambayo ni muhimu sana isirukwe, maana ikirukwa tutaangukia kwenye mtego wa shetani ambao uko wazi tu. Kwa hiyo tuliona mipaka kadhaa ambayo maandiko yanaiweka wazi katika mada hii ya Mungu. Leo na kwa muda huu ambao sio mkubwa sana, maana tamani Tumalize mapema, watu warudi nyumbani. Kanisa hili lina zaidi, lina Biblia, lakini lina nuru nyingine ambayo tunaita roho ya unabii. Nuru hizi mbili hazitegemeani kwamba zinategemeana, moja inasaidia nyingine. Kuna kubwa, nuru kuu ambayo ni Biblia, na tuna nuru ndogo ambayo ni roho ya unabii. Vyote viwili hivi vinahitaji umakini wa kanuni za kutafsiri. Kwa hiyo hata roho ya unabii ina tafsiri, ina hermeneutics yake, namna ya kuitafsiri bila kukosea. Dada Mwita ataendelea na eneo lake hilo. Sasa unapojifunza mada ya Mungu, roho ya unabii nayo inaweka mipaka ambayo ukiivuka lazima pia utumbukie katika shimo baya la kuwa na ufahamu usiokuwa sawa. Katika mada ya Mungu, mada ambayo Biblia ilisema kama mtu anatamani kujifunza mada hii avue viatu, maana yake aje na unyenyekevu mkuu, akijua anakanyaga kwenye ardhi takatifu, mahali ambapo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na yeye kama kiumbe anataka kujifunza Mungu wake. Hayo hatuyarudii, ingawa roho ya unabii itayarudia, lakini nataka tu tunapojifunza mjadala huu, roho ya unabii imetoa vidokezo ambavyo navyo tutaviangalia ni vya msingi. Kidokezo namba 1, usisingizie roho ya unabii. Tangu unapoanza kujifunza Mungu, inaweka bayana nafsi tatu. Kwa hiyo ukiwa unaogelea kwenye roho ya unabii halafu ukatoka na mbili, nenda tena ulikoanzia, uone ni wapi ulichuma tango mwitu ukaweka ndani ya sufuria. Mbona utaki kufika? Unakosea wapi? Unashindwa wapi? Maandiko ya roho ya unabii hayaji kukana kile ambacho Biblia imefunua. Ni sawa na mtu, jua linawaka, huwezi ukawasha tochi, yaani mchana mchana kweupe namna hii, alafu wanakuona na tochi. Vipi? Anasema nafika nyumbani kidogo, na tochi umewasha, hapa kuna shida. Lakini ukiwa nyumbani mwako na jua lipo kali tu, lakini sindano imeanguka na chini ya uvungu, tochi ni muhimu. Kwa hiyo yako mambo katika kujifunza Biblia, yako mambo ambayo wanazuoni wanafika wote, halafu wanaona kunahitajika kitu kingine. Sasa hakiko kanisa lolote lile, kiko kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hapo tunazungumza roho ya unabii. Nuru hii hautaikuta kanisa jingine. Na wasomi wote wa Biblia, hata ukisema mwaka 1844 Oktoba 22 Yesu aliingia patakatifu patakatifu, Hutakuta dini dhehebu lolote linafundisha hayo isipokuwa tu kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tunaanza kuhama kwenye kuwa tu Wakristo, tunakuwa Wakristo wa pekee, peculiar people, ambao wana nuru na Bwana anatembea nao na mafuta ya ziada. Kwa katika hii hoja ya Mungu ambayo inabishaniwa sana, ile hali ya ndani ya Biblia ya kusema hako akakuwepo kaliongezwa, nayo pia huwa inahamia ndani ya roho ya unabii. Mtu anapoona mada yake muhimu alivyoifikiri ainyoki kama alivyofikiri, roho ya unabii nayo inakataa, anasema haka kulikuwa na mtu aliongeza. Hapa ndipo lazima tuanze kuweka wigo. Je, kuna nafsi tatu? Roho ya unabii kabla ya kuzama ndani inakupa nuru gani, ili unapoanza kuzama ujue unasimama mahali sahihi? Inakana, inakubali, inakana, inakubali. Je, hizi nafsi tatu ni tofauti? Inakana, inakubali. Mgongano wa hoja uliopo ndani ya kanisa la Wasabato, kwa kusoma baadhi ya maandiko Mama White, ni kuja na hoja kwamba Roho Mtakatifu ndiye nani? Yesu. Huko tutakuja tena. Mimi nazungumzia sasa ile wigo wa kuanzia, ili tunaposoma hapo ambapo Mama White atasema we need the Holy Spirit who is Christ. Je, tuhitimishe kwamba Roho Mtakatifu hayupo, ni yule yule Yesu? Maana ni hoja. Hata nyinyi unajua Wasabato huwa wasemi sana, hata hivi watu wamenyamaza nyamaza, lakini ndio hoja iko ndani ya mioyo. Ukisema sie, maana yake unakubali kwamba Roho Mtakatifu ni tofauti na Yesu ni tofauti. Roho ya unabii inasemaje? Kuweka wigo wa kujifunzia. Je, kuna huo umoja? Kuna huo umoja? Kuna huo umoja kwamba kuna Baba, Mwana? Huu ni umoja au mambo haya na Mama White ameyakataa? Wigo ukoje? Zijadiliweje nafsi hizi tatu? Ajadiliwe kama Mungu, mdogo wa Mungu, mdogo wa Mungu, kwamba huyu ndiye Mungu mwenyewe, huyu ni mdogo wake. Zijadiliweje? Lazima tuwe na wigo ili tunapoanza kuzama, na nyinyi ni wanazuoni, hiyo mipaka tuwe nayo katika fahamu zetu. Tujadilije? Je, ipo mipaka yenye tahadhari ambayo tunaambiwa wakati wa kujadili juu ya Yesu kama mwana wa Mungu? Je, kuna mipaka imewekwa ili tusije tukaluka baadaye na kujikuta namna ya kutafsiri Biblia imehama? Kwa namna hiyo, kazi hii jioni ya leo ni miongoni mwa mambo ya msingi ambayo nataka tu niyafanyie dondoo kidogo, alafu sasa ni kama tutakuwa tumechokoza nyuki, maana ni sehemu inayosubiriwa kwa hamu. Na kuchokoza nyuki, unaweza ukachokoza ukiwa ukuvaa chochote na ukaumwa sehemu zote. Alafu unaweza ukachokoza nyuki umevaa protector ukalina na asali. Mchungaji afanyeje, asimameje kwenye mada hizi? Maana lazima kuwe na faida hapa. Ambacho tunashirikiana na nyinyi ndugu zangu wachungaji ni namna itakavyokuwa rahisi kwetu sisi sote kupeleka ujumbe wetu na kuufikisha na uvune matunda. Sasa roho ya unabii ina dondoo nyingi. Taanza, nitachukua tu moja kujengea hoja. Kila kaeneo nitachukua tu moja. Katika kitabu cha Mama White cha Counsels on Earth, akizungumza nafsi hizi tatu, anasema hivi, ambayo tumeisoma mara kwa mara: the Godhead was stirred, sio where, was stirred, ikiwa na maana Godhead is unity, ni umoja, was stirred with pity for the less, and the Father, the Son, and the Holy Spirit gave themselves to the working of the plan of redemption. Anasema, tutafsiri sasa, Mungu alisukumwa na huruma kwa kizazi cha binadamu. Ndipo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu gave themselves, walijitoa wenyewe, walijitoa we. Kwa hiyo mpaka hapo tu unaanza kuona wigo kwamba walijitoa inakupeleka kuzifanya kuwa tatu tofauti. Gave themselves to the working of the plan of salvation. In order to fully carry out this plan, it was decided that Christ, the only begotten Son of God, should give himself an offering for the sin. Anasema kakipengele hako ako kenyewe ambako sasa mwana wa Mungu anajitoa. Anasema hapo, ili kutekeleza mpango huu kikamilifu, iliamuliwa kwamba Kristo mwana pekee wa Mungu atajitoa kama kafara ya dhambi. Nani aliamua sasa? Kwa kauli ya Mama White ya roho ya unabii, anasema the Godhead, uungu, Mungu alisukumwa na huruma kwa kizazi cha binadamu. Ndipo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakajitoa wenyewe kutekeleza mpango wa nini? Wa ukombozi. Hapo anaweka full stop. Alafu anasema iliamuliwa kwamba Kristo atajitoa mwenyewe kuwa nini? Kafara.
Kwa hiyo maamuzi haya ya mpango wa ukombozi wetu yalifanywa na nafsi ngapi? Tatu. Sasa Mama White ana quotation nyingi, iko nyingine inasema Baba na Mwana walikaa kuzungumzia namna itakavyokuwa. Sasa akishasoma hizo mbili, alafu anaenda naunganisha na hii na ufalme wa anaenda naunganisha na Yohana 17 fungu la ngapi? La 3. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na nani tena? Na Yesu Kristo. Sasa anachukua hii na ile Roho Mtakatifu anapigwa nini? Teke. Sasa lazima tuweke kwanza mipaka. Hiyo ndio mpango wa ukombozi ambao umeasisiwa na Mama White. Maono haya aliyaona. Na hicho anachokisema ndicho baadaye utakisoma katika Biblia, Zaburi 2:7. Katika Zaburi 2:7 nitasoma habari njema, tafsiri ya Kiswahili cha kisasa inasomeka hivi: Mfalme asema, nitatangaza azimio la Mwenyezi Mungu. Mungu aliniambia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mimi leo nimekuzaa. Ina maana hapa lazima Yesu sasa atwae katika mpango huu wa ukombozi. Yesu ameamuliwa atakuja duniani. Kwa hiyo akija duniani awe nani sasa? Awe nani sasa? Azaliwe. Lakini uzawa wake hauanzii duniani, unaanzia wapi? Mbinguni. Huko ndiko Mungu katika conference hiyo anatamka, makubaliano yanapomalizika yanatamkwa, mimi leo nimefanyaje? Nimekuzaa. Kwa hiyo umwana wa Yesu hauanzi na Mariamu. Narudia tena, umwana wa Yesu hauanzi na Mariamu, unaanza akiwa bado wapi? Mbinguni. Nitatangaza. Soma Kiswahili cha Kimvita. Mwenye mic asome Kiswahili cha Kimvita. Kiswahili mcho nacho. Hata hicho tukikisoma kinajitosheleza. Soma.
Anasema Zaburi sura ya 2 aya ya 7. Anasema hivi: nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Haihitajiki mke. Unaweza ukajibu upande mwingine wa watoto wa mama mdogo. Haihitajiki mke hapo. Haihitajiki mke. Wala sio adoption kwamba labda amemuadapt. Hapana. Maana kama anamuadapt tayari Yesu alikuwa ni mwana. Hakuna adoption hapo. Ni uzawa ambao sayansi yake iko nje ya ufahamu wetu. Narudia, ni uzawa lakini sayansi yake iko nje ya maarifa tulio nayo. Kwa hiyo huo ni wigo Mama White anauzungumza hapo, ili unapoingia kutafiti na kumsoma usije ukasoma sehemu moja tu. Je, Hizi nafsi tatu ni tofauti. Twende tena sehemu nyingine ya roho ya unabii. Katika kitabu cha 14 Manuscript Release, kurasa wa 216. Nasoma maneno yafuatayo. Anasema hivi: ever since going to Berlin Spring Meeting in 1904, my work has been continuous and taxing. Anasema tangu nilipokwenda katika mkutano wa Berlin Spring mwaka 1904, kazi yangu imekuwa ya kuendelea na kushughulisha. While there, I saw that which we shall have to meet in the future. Anasema nikiwa pale niliona kile ambacho tutakabiliana nacho siku za nini? Za usoni. Kitu gani hicho? Anaendelea. The only way in which we can advance in our work is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Anaendelea anasema njia pekee ambayo tutaweza kusonga mbele katika kazi yetu ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tujafika mwisho mwa quotation. Na anaendelea kusema the book that contains the will of God concerning us is in our hands. Anasema kitabu kilicho na mapenzi ya Mungu kuhusu sisi kipo mikononi mwetu. Anaendelea anasema a blessed unity will be enjoyed by those who are indeed children of God. Anasema umoja huo uliobarikiwa. Narudia. Anasema wale tu walio hasa watoto wa Mungu ndio watafaidika na umoja uliobarikiwa. Angalia tafsiri, anasema a blessed unity will be enjoyed by those who are indeed children of God. Anasema wale tu waliobarikiwa ambao ni hasa watoto wa Mungu, ambao ndio hasa watoto wa Mungu ndio watafaidika na umoja huo uliobarikiwa, ambao ni wanani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema huo ni umoja uliobarikiwa, na watakaofaidika nao ni wale tu ambao hasa ni watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa ambao sio watoto wa Mungu lazima waendelee kupiga sana kelele juu ya umoja uliobarikiwa. Hiyo ni mipaka ya roho ya unabii. Anaendelea. Anasema that they will not by their words and acts lead anyone to doubt in regard to the distinct personality of God. Anasema hapa anakaza mada. Anasema kwa maneno au kwa matendo hawatamuongoza yoyote kuwa na mashaka juu ya utofauti wa nafsi za Mungu. Hiyo ni mipaka. Kwa hiyo mtu kama anaanza kumuongoza mwingine kudauti, unaenda naye pole. Kwa hiyo huu mpaka uko Iko vizuri. Iko katika Manuscript Release kitabu cha 14 ukurasa wa 216 paragrafu ya 3. Sasa tujadilije? Mjadala wetu utakaoendelea, Roho ya Unabii nasema hizi nafsi tuzijadili namna gani? Kuna mdogo na mkubwa. Baba ajadiliweje? Anasema hivi katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 614. Anasema the Father is all the fullness of the Godhead bodily and is invisible to mortal sight. Yaani utakapoanza kumjadili Baba, tafsiri Baba ni utimilifu wote wa uungu kimwili na aonekani kwa macho ya wanadamu. Kwa hiyo Baba usije ukasema hayupo. Utimilifu wote wa Mungu ndivyo tutakavyomjadili. Mwana tutamjadili namna gani? Anasema the Son is all the fullness of Godhead manifested. Anasema mwana ni utimilifu wote wa uungu uliodhihirishwa. Akatoka mbinguni akaja kudhihirisha nini? Uungu na kazi zake. Kwa sehemu kubwa ya Mungu ambaye hatumjui, Yesu atamfunua, atamdhihirisha kwetu. Na atakapoondoka ataondoka kwa kauli hiyo hiyo, vile jina lako Baba nimefanyaje hao watu wako? Nimewadhihirishia, wamejua, wameamini ya kwamba nilitoka kwako. Atamfunua Mungu alivyo, Baba alivyo, Mungu alivyo, ambaye tunajifunza habari zake. Sasa usiemphasize udogo. Tutakuja kuona kauli hizo zenye ngumu ngumu kidogo. Roho Mtakatifu tumjadili namna gani? Kwamba hayupo, ana kiti cha enzi, ndio tujadili hayo. Anasema Roho Mtakatifu, the comforter that Christ promised to send after he ascended to heaven, is the Spirit in the fullness of Godhead, making manifest the power of divine grace to all who receive and believe Christ as their personal Savior. Sasa neno linalotawala nini, wachungaji na wenzangu mliokuwa mnanisikiliza, ni kwamba Baba the fullness of Godhead, Mwana the fullness of Godhead, Roho Mtakatifu the fullness of Godhead. Roho Mtakatifu anasema, tafsiri nzuri ya Kiswahili, anasema ajadiliweje? Mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa mbinguni ndiye Roho katika utimilifu wote wa uungu, akidhihirisha nguvu ya neema ya kiungu kwa wote wanaompokea na kumwamini Kristo kama Mwokozi wao binafsi. Sasa ili neema ya Mungu ambayo imezungumzwa hapa na Pastor Mneja hapa isidhihirike, tunaambiwa huyo achana naye, hayupo, ni yule yule Yesu. Hizi nafsi tatu, mipaka hii ni ya muhimu sana, mipaka yenye hatari ambayo tunapojadiliana juu ya Mungu tutatembea nayo, maana tunaingia kwenye mfupa. Kwenye mfupa sasa tunaingia kwenye mfupa. Na wale jana ambao mlikuwa mnarukia hizi mada, ni kwamba sasa tunaingia kwenye mfupa.
Kama ingekuwa ni huko nakotoka mimi Mara huko kwenye madini, hapa panahitaji compressor. Compressor ya kutoboa na kuweka baruti na kubomoa, na ili ukompress na kubomoa ndipo anakuja Roho Mtakatifu, the power of the Holy Spirit, ambaye anaitwa dunamis. Yani inazaa neno la Kizungu dynamo, power dynamo, ile inayofua umeme na mwanga, alafu inazaa kitu kingine kutoka kwenye dunamis. Tunazaa neno la Kizungu dynamite, baruti inayobomoa. Na ili tubomoe, tumjue Mungu, tubomoe ngome zote za mwovu, lazima Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndio tubomoe. Na ndio maana tunaambiwa kwenye roho ya unabii anasema wazi wazi, mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa kwenda mbinguni ndiye Roho katika utimilifu wote wa uungu, akidhihirisha nguvu ya neema ya kimungu kwa wote wanaompokea na kumwamini Kristo kama mwokozi wao binafsi. Sasa wangapi wanamjua fisi? Fisi, fisi. Meno ya fisi yanauma, ni makali au ni butu butu? Wanaomjua fisi hawatasema makali. Meno ya fisi ni butu. Ila fisi akiuma, achi. Achi. Sasa shetani anaitwa simba angurumaye, ila kwenye mkutano mimi namuita fisi. Akikung'ang'ania, Roho Mtakatifu sio Mungu, unajitoa na kurudisha. Roho Mtakatifu sio Mungu, unajitoa na kurudisha. Roho Mtakatifu sio Mungu, anakurudisha. Sasa kuna mbinu ya kuondoka. Lazima mjadala huu mgumu kabisa sasa tuingie tukijua mipaka ambayo na roho ya unabii imeiweka, mipaka ya hatari ambayo roho ya unabii imeiweka. Tukianza kujifunza juu ya mwana, mipaka gani? Anasema hivi, mpaka wa kwanza huko kwenye Youth Instructor ya Septemba 8 mwaka 1898, Mama White alionyeshwa jambo lifuatalo na akaliandika. Anasema, let every human being be warned from the ground of making Christ altogether human, such as one as ourselves, for it cannot be. No one could say that Christ was just like any other children. Ha, umeona huo mpaka? Wasomi wenzangu, si mmeona huo mpaka? Kwa hiyo hata tukijadili jinsi Yesu alivyotoa mwili wetu, ni lazima hiyo ground tuende na tahadhari, tusije tukamfanya 100% kama tulivyo ovyo ovyo namna hii. Kuna mambo mengi ya kuangalia hapo ambayo unaweza ukafika sehemu ya kumjadili kama wa kawaida. Unajua Yesu alipokuwa duniani hapa alizaliwa kwenye familia ya kibinadamu ya Yusuf. Yusuf aliwahi kuoa na akawa na mke, na mke akafa, akachumbia mwanamke mwingine anaitwa Mariamu. Na katika process ya kumchumbia basi mambo yake yakaingiliwa na malaika Gabrieli. Sasa hoja ni hii, lazima Yesu awe na nani sasa? Kama Yusuf alikuwa na watoto, lazima awe na dada, lazima awe na kaka. Na kama na dada na kaka, lazima awe na nani tena? Na shemeji. Na kama wale watoto wa Yusuf wameoa, lazima kuna baba nani? Mkwe, na mama nani? Mkwe. Sasa kuna watu walikuwa wanamuona Yesu kama shemeji. Wanapoenda kwa Yesu wanamuona kama shemeji. Hayo mambo ya kitoto ondoa. Na kuna wengine kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anatenda walimuona kama, wengine siku alipokula mikate wakamwona kama bakery, yani kiwanda cha mikate. Kwa alipokwenda Kapernaumu wakaenda huko huko, alafu wanamuuliza, Bwana ulikuwa wapi? Tulikuwa tunakutafuta. Maana kwao Yesu ni nini? Kiwanda cha mikate. Kuna wengine walimuona kama mobile hospital, maana popote alipo magonjwa anaponya. Kwa wanauliza na hospitali iko wapi? Ilikuwa Temeke jana, sasa hivi naona sijui iko Kinondoni. Watu wanakimbia Kinondoni, maana walimuona kama hospitali inayotembea. Sasa kwenye kujadili mambo yanayohusu Yesu, Roho ya unabii imeonya kwamba acha kila mwanadamu aonywe kutoka kwenye kuweka msingi wa kumfanya Kristo kuwa mwanadamu kabisa kama vile sisi wenyewe tulivyo. Maana hiyo haiwezekani kuwa hivyo. Asiwepo mtu awezaye kusema Kristo alikuwa kama watoto wengine. Kisha sema hivyo, maana yake mjadala huu ambao tumekuwa tunauona kama mwepesi, sio mwepesi, ni ground inayohitaji kunyenyekevu. Mpaka mwingine huo uko kwenye youth instructor. Mpaka mwingine nasema ni ule tuliouzoea, kile kilichofunuliwa ni chetu na watoto wetu. Mama wetu amekirudia katika Manuscript Release kitabu cha 19 paragrafu ya kwanza. Mpaka mwingine unagusa Roho Mtakatifu. Huo wa Roho Mtakatifu uko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume cha Ellen G. White ukurasa wa 52. Unasemaje? Anasema the nature of the Holy Spirit is a mystery. Men cannot explain it because the Lord has not revealed it to them. Regarding such a mystery, which are too deep for human understanding, silence is golden. Anasema wazi kwamba asili ya Roho Mtakatifu ni siri ambayo wanadamu hawawezi kuielezea kwa sababu Bwana hajaifunua kwao. Kuhusu mafumbo kama haya ambayo ni ya kina sana kwa mwanadamu kuelewa, ukimya ni dhahabu au ni wa thamani. Kwa hiyo mipaka hii itatusaidia katika kujadili tusiluke ile mipaka na kuchakaa. Na Biblia yenyewe inasema neno lolote la ovyo atakalonenewa Roho Mtakatifu, wanadamu hawatasamehewa kwenye ulimwengu wa sasa wala ulimwengu ujao. Kwa mipaka hii, sasa tuko tayari kujadiliana juu ya Mungu, kila mtu akitoa mchango wake na kukuza mada, tukiwa na unyenyekevu mkubwa. Na kwa maneno hayo niwatie moyo kwamba jioni hii dakika chache sana zilizosalia, nidabikiri mada hii, lugha ngumu kabisa, lakini inayofaa sasa hivi. Sasa hivi naomba tupige magoti tuombe, tuanze, ili hata kesho napokuja ujue asubuhi mpaka jioni ni Mungu.
Tuombe. Baba mtakatifu unayeishi mbinguni, jina lako litukuzwe. Jioni hii hapa katika kanisa la Temeke, kutano hili la Bible Conference, kwa neema yako linaomba ruhusa ya kujifunza jinsi ulivyojifunua kwetu tukufahamu. Tunakusihi yule mwalimu na kiongozi uliyemwacha kwetu, uliyemtuma na akashuka siku ya Pentekoste, aliye katikati yetu sasa, ukisema mara moja, yeye atutafsirie mara saba. Utufunike na uvuli wa kuwepo kwako tangu sasa na hata tutakapoendelea siku ya kesho. Tumalize mada hii. Maeneo yote muhimu yanayotatiza yameeleweka kwa kadiri ya wewe utakavyotuvuvia, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe mkono mwenzako, mwambie sasa tunaanza zile mada. Tayari sasa gari linaondoka. Nitatumia dakika chache sana ili mada hizo nizichokoze, na kesho tuanze zege lake, na neno kuu zege halilali. Sasa tupokee kwanza salamu ambazo jana tulizikosea. Twende kwenye Ufunuo 1, na nitathibitisha kwa nini natamani tuanze na Ufunuo 1. Ufunuo 1. Tulia. Hapa hapahitaji haraka tena.
Ufunuo 1.
Panahitaji kila mtu afungue Biblia. Application tutakayoanza nayo ni muktadha. Kutafsiri kwa kuzingatia muktadha wa andiko. Fungu la 4.
Ufunuo sura ya kwanza aya ile ya 4.
Fungu la 4.
Anasema Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja.
Tulia. Swali la jana lilikuwa huyo ni nani? Na majibu yalikuwaje? Jibuni hata sasa unavyoelewa wewe. Sema kwa sauti. Ongeza sauti usikike. Haya. Twende salamu za pili.
Na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Aya ya 5. Tena zitokazo.
Tulia. Nimesema umeme hapa hautakiwi. Salamu za pili zimetoka kwa roho saba walio mbele ya kiti cha enzi cha nani? Hizo zinatoka kwa nani? Hizo zinatoka kwa nani salamu? Ukiona kuchelewa chelewa, maana yake hapa kuna maneno roho saba, roho saba, roho saba. Mbona Roho Mtakatifu ni mmoja na hapa ni saba? Lazima kuna kusita. Na huko tutakuja. Ila leo uchokozi. Uchokozi mtakatifu. Haya, fungu la 5, leta salamu zingine.
Aya 5 anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Tulia. Hizo zinatoka kwa nani salamu hizo? Sasa utagundua mlipokuwa mnajibu zile za kwanza Mlisema zinatoka kwa nani? Kwa Yesu. Na tena hizi za mwisho nazo zinatoka kwa nani? Kwa Yesu. Ina maana muktadha hamkuzingatia. Kwa hiyo usomaji wenu umekuwa na mahitimisho yasiyokuwa sahihi. Na ndio maana mwalimu hapa alifundisha muktadha. Wewe kabla hujahitimisha, mimi nimekuuliza kijanja, kabla hujahitimisha ulitakiwa kusoma sura ikiwezekana nzima, ujue muktadha, ndipo baadaye uhitimishe. Huyo kwa mfano, zitokazo ile ya kwanza kabisa ya fungu la 4, zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuweko, atakayekuja. Kwa muktadha huyo sio Yesu, ni Baba. Huyo ni Baba. Na zitokazo kwa roho saba, tutafafanua roho saba ni nani, lakini huyo ni Roho Mtakatifu. Fungu la 5, zitokazo kwa Yesu hazihitaji tafsiri, ni za moja kwa nini? Kwa moja. Sasa utaona mpangilio wao ukoje. Ameanza nani? Baba, akaja nani? Roho Mtakatifu, alafu akaja nani? Yesu. Sasa wewe unayesema Yesu ni wa Roho Mtakatifu ni watatu, nguvu yake ni ndogo kidogo na Yesu. Sasa hapo imekaaje? Hapo imekaaje? Tayari lazima uwe na mgogoro. Aya, unayesema huko mbinguni Yesu kiti cha Roho Mtakatifu akionekani, nenda Ufunuo 4.
Ufunuo sura ya 4.
Ufunuo sura ya 4.
Naam. Aya ya kwanza.
Wewe tulia, mimi ndio naitoa haya huku. Fungu la pili.
Aya ya pili. Anasema hivi. Na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yasipi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi.
Aya.
Ukionekana mithili ya zumaridi.
Angalia hapo, kuna kiti cha enzi kimewekwa na mmoja ameketi tayari kwenye kiti cha enzi. Na huyo aliyeketi kwa mujibu wa andiko hilo ni rahisi, ni Baba, yuko kwenye kiti cha enzi. Na lile fungu linalofuata, fungu la 5, soma fungu la 5.
La 5. Anasema na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Aya, anayetajwa mwingine ni nani hapo? Roho Mtakatifu. Tutakuja kuona saba saba nini maana yake, lakini nataka uende na mada. Baba kwenye kiti cha enzi, alafu anafuata nani? Roho Mtakatifu. Na utamaliza sura nzima utamuona Yesu kwenye sura nzima. Na wewe umekariri kwamba mbinguni kuna kiti cha enzi cha nani? Cha Baba, alafu na nani? Na Yesu. Roho Mtakatifu haonekani. Sasa na hapo ambaye haonekani ni Yesu kwenye sura hiyo ya 4. Kwa nini haonekani? Ana sababu. Muktadha wake hapo, Yesu yuko duniani. Muktadha, Yesu yuko duniani, anachakata ukombozi. Yuko Bethlehemu, anatembea Galilaya, amebeba nyundo na misumari. Kwa hiyo nabii kwenye muktadha wake anapoonyeshwa hayupo. Kuna Baba na Roho Mtakatifu. Nenda sura ya 5, nenda sura ya 5.
Sura ya 5.
Sura ya 5.
Naam.
Sura ya 5 Soma aya ya kwanza.
Aya ya kwanza. Anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie na kuzivunja muhuri zake?
Hapa kuna mkakati sasa wa ukombozi utekelezwe. Uko kwenye utekelezaji. Hapa mpango wa ukombozi uko kwenye utekelezaji. Mbinguni hayupo. Nenda fungu la tatu.
La tatu anasema, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Naam. Kwa hiyo hayupo. Fungu la 4.
Aya 4 anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Mmoja wa wale wazee sasa akaniambia, usilie, tazama
usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda,
simba. Yani hapa anamuelezea sasa mwingine wa pili. Baba kwenye kiti cha enzi ana kitabu, lakini hapa kuna anayefanya mapenzi yake. Sasa amevaa mwili wetu, anafanana na sisi, ana ubini wetu, anakuwa described kwenye ubini wetu, simba wa Yuda. Alafu anaendelea, huyo simba wa Yuda kabila la nani?
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu.
Hapa Yesu amemaliza kuchakata mpango wa ukombozi duniani. Kwa hiyo sasa anakwenda mbinguni. Fungu la 6.
Aya 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa.
Tulia. Huyu mwana kondoo tunamfahamu ni Yesu mwenyewe, lakini ana alama za nini wapendwa? Za msalaba. Amemaliza kazi ya duniani, ila sasa yuko mbinguni. Alafu Roho Mtakatifu sasa, mpangilio ni Baba ni Mwana, Roho Mtakatifu yuko wapi? Endelea kumaliza fungu.
Anasema mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Pentekoste tayari hapo. Yesu yuko wapi?
Duniani.
Roho Mtakatifu yuko wapi? Duniani na sisi. Mbinguni anayeonekana sasa ni nani? Baba na nani sasa? Mwana. Roho Mtakatifu tunaambiwa hapa hayupo, ametumwa wapi? Nitaanzia hapo kesho ili kujichanganya kuishe. Taanzia hapo. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Moderator, kama upo unaweza ukachukua nafasi yako, au tutaanzia hapa kesho. Nilikuwa na bikiri tu, muktadha ni wa muhimu sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatupunguzi, hatuongezi. Kesho saa 2 asubuhi. Kesho saa 2 asubuhi, na tumeshatangaziwa kwamba zege hailali, tutakuwepo hapa. Ninalo ombi moja kwenu usiku wa leo. Tuombe Mungu atusaidie, atupe Roho Mtakatifu tuelewe mambo haya. Akili za binadamu haziwezi zikaelewa, lakini tukiongozwa na Roho Mtakatifu tutaelewa. Tusimame tuombe. Nimuulize mzee wa kanisa hili la Temeke aliyoko karibu hapa aje atuombee. Mzee wa kanisa aliyoko karibu hapa, wazee hawapo.
Tuombe. Asante Mungu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Asante kwa mafundisho makuu haya yaliyofunuliwa mbele zetu. Nasi tunakusihi tupatie Roho Mtakatifu ili atupatie uwezo wa kuelewa mambo makubwa haya ambayo yatatufanya sisi tupate kukuelewa wewe na kwa ajili ya ufalme wetu. Watoto wako tumebarikiwa, na hata sasa imefika wakati tunahitaji kuondoka tena. Tembea pamoja nasi, Tukumbushe kuwepo tena asubuhi ya kesho, ili kwamba tukaendelee kujifunza mambo makubwa na tukakuelewe wewe Yesu. Lakini nakusihi Yesu, kwa ajili ya wawezeshaji wetu, endelea kuwabariki sana, patie Roho Mtakatifu ili kwamba akadumu kuwemo ndani yao na ukawajaze mambo ya pekee ambayo yatokayo kwako, ili Kristo akakufunue zaidi, nasi watoto wako tupate kukuelewa. Wapatie pia afya njema, wape nguvu na neno lako likadumu ndani yao. Asante kwa kuwa umetusikia, kwani tumeomba kupitia pendo la jina la Yesu Kristo. Amina.
Tunawashukuru sana.